Simu ikisha rudi kwangu, mimi nakupa 90,000, kisha simu haja kwangu mimi mwenyewe. Wewe simu huna na 90,000 pia umetoa, au na laki umetoa, mfano utakuwa mpigwa mara mbili. Unachokitaka huna na pesa umetoa. Riba sio sawa. Na yule naye kile kitu chake imerudi na ile pesa alokupa wewe imeongezeka. Biashara gani? Kudhulumiana sio sawa. Hadithi nyingine, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, hii tumeelezea. Hadithi inayokuja ni wa an Ka'b ibn Malik, kutoka kwa Ka'b ibn Malik, an abihi, kutoka kwa babie, baba yake radhiyallahu anhu, Allah amridhie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya Mtume sallam hajara ala Muadh. Sasa ni mlango wa al-hajri. Al-hajri kuna at-taflis na al-hajri, kuna at-taflis na al-hajri. Tumeeleza tofauti. At-taflis tumeiona hapo nyuma, wale ambao tumeanza mwanzo majlisi wale. Na hii al-hajri hii kuzuiliwa mtu ile mali yake asiitumie, ima kwa maslahi yake yeye au kwa maslahi ya wengine. Mfano, mtu ni mtoto kaachiwa mali, nimetoa mfano, kaachiwa mali, mfano kapewa milioni 20 za urithi, hizi za kwako wewe kiurithi. Sasa huyu ukimpa atumie, inawezekana kwamba hizo milioni 20 akanunulia biskuti zote zote hizo akanunulia biskuti yani. Sasa akifanya hivi madhara yana nini? Yanampata yeye. Ukimzuilia asiitumie ile mali mpaka akuwe na akili, kwa maslahi yake yeye mwenyewe binafsi, wazuiliwa. Na hii ndiyo maana ya ile aya, wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Sufaha wale ambao la yuhsinuna tasarrufa fil mali, ambao hawawezi kufanya vizuri kwenye kutumia mali. Hivyo hivyo ndio maana Allah akataka kwamba hawa watoto pia hawa wajaribiwe. Wabtalul yatama, wale mayatima ambao wameachiwa pesa ya mirathi, wale mali ikawa nyingi, hebu watahinini, wapeni mtihani. Kisha Allah akaendelea mbele huko, yani hata idha balaghu nikah, kwa maana albulugh. An-nikah hapa ina maana ya bulugh, mpaka wakifikia baleghe. Fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum, mkijua kwa wao kwamba kuna ile hali ya kwamba wana akili sasa kutumia mali, wapeni mali zao. Fadfa'u ilayhim amwalahum, wapeni mali zao. Lakini Allah akakataza, wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakburu. Mbona tukifanya hivi tukizila kidogo kidogo hawa watanini, watakuwa haraka haraka. Na tukisema kwamba tu sizile kwa haraka, mwisho wa siku watakuja kuchukua mali zao. Kwa hiyo mzile kwa kistaarabu, maana akatoa mwongozo Allah, aliyekuwa tajiri faliyasafif, ajizuia asile mali ya yatima, si una uwezo wewe. Na fakiri faliyakul bil ma'ruf, ale kwa wema. Kwa huyo anazuiliwa. Ama namna ya kumjaribu, mfano yeye kapewa mirathi pesa mimbabi mithal milioni 10, mpaka inafika wakati wa yeye kurithi, yeye kupewa ile mali, mfano zikawa zimebakia milioni 9, na kwa maana yule mtu katumia tumia kidogo, kama kwa sababu fakiri. Mfano hapa atakiwa umjaribu, mfano umpe 10,000, hebu hii pesa katumie unavyotaka, kwa sharti tu uje unielezee umetumia nini. Kwa mpima hapo ana akili huyu. Ukimpa 10,000 ukiona kaja na machama na mapipi, ajua hapa hapana kazi hapa, bado zile pesa simpi. Lakini akija pale tena ninavyozunguka mfano sijaona cha msingi cha kununua mfano, au mfano wasoma chuoni, ile pesa bwana nimekwenda nimelipia ada, tumetakiwa vitabu darasani, nimenunua kitabu. Kumetokea sehemu kwa hitaji ya msaada, mmemsaidia mtu, kwa mambo ambayo inaonyesha kwamba huyu mtu ana husnu tasarrufi fil mali. Hii sio kwamba aja akuingia na boksi la magololi, nataka mfungue duka la gololi, unajua hapa hamna kazi hapa. Hapa hamna kazi hapa. Mwambia gololi, haya sawa, uza. Kumwambii hikma ya kumpa ile pesa wewe. Mwisho wa siku mpaka bado ukija ukimpa kuona kwamba ashakuwa na akili sasa, unaweza kumpa mali yako. Hii bwana ni pesa yako ambayo uliachiwa mirathi na mzee wako, tumia kadri ya unavyoweza. Sio kaachia tu pale pale wampa. Subhanallah. Ndio pale wajampa mtu wampa milioni. Yaani wampa milioni mfano mtoto katumie. Aja ana njaa alafu kashaitumia.
Nataka kula, alafu kashaitumia ile pesa. Unajua akatumia nini huyo? Au pengine kaenda bichi huko kwa watu wanaogelea. Akiogelea vizuri nampa pesa, watu washindana wapa pesa. Yaani pesa katumia alafu arudi kwako ana njaa. Ah, naomba bwana chakula, akatumia pesa. Kwa alhasili hali inatakiwa iwe hivyo. Alimfanya alhajri kwa maana alimzuia ile mali, alimzuia ile mali, alimzuilia ile mali ile. Kadhalika wabaahu fi dainin kana alayhi, kadhalika na akauza yeye kwenye deni, akauza kile kitu ambacho kilikuwa ni mali yake, na pia kumetajwa kwamba akamuuza yeye kwenye lile deni ambalo alikuwa lipo juu yake kwake. Na kumetoa maelezo kwamba alhajru shar'an huwa man'u almuflis min at-tasarrufi fi malihi almawjud alhadith biirthin au ghairihi. Anasema alhajru ni kumzuia mtu ambaye kafilisika kwenye kunako kutumia mali yake inayopatikana ambayo imezuka. Ni hiyo mali ipo lakini imezuka kwa kurithi au kwa kutokuwa kurithi. Wa huwa mashru'un bi shartihi lihifdhi huquqi alghurama. Anasema na hilo jambo ni lenye kuwekewa sheria kwa sharti ya kule kuwa kwake limefungamana kuhifadhi haki za wenye kumdai. Sababu kuna wengine adaiwa, lakini kwa jinsi alivyokuwa akili zake sizo, ukimpa atumie atakwenda kutumia mengine, madeni hayacha. Hiyo pale nitakuja. Ile niliyotajia mifano kwamba kuna watu yani ule mtaa mzima wa mdai, kuna watu wana tabia mbaya, yani mtu akopa alafu ajua kabisa nikipewa hapa nabadilisha mtaa. Mtu anaweza kumkopesha kitu ikawa pengine mwaka mzima watafutana, huyu kafa au vipi, mpaka ikawa sasa watuma watu sasa wapata gharama nyingine. Sasa mkimwona nileteeni, akionekana mtu fulani akutafuta, tonana ujue again, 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 ndo akutoka huyu. Siku zimeenda hivyo ingine mpaka miaka inakatika, dada watu yani hala hajali yani. Hii si tabia sawa, hii si tabia sawa, khiana. Na hii tabia hii Mtume kaitaja miongoni mwa zile tabia arba'un man kunna fihi kana munafiqan khaliswa, mambo manne yatakayepatikana kwake yeye atakuwa ni mnafiki pure. Wa man kana fihi khaslatun min hadhihi al-arba'a kana lahu khaslatun min an-nifaqi, alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wale ambaye atakuwa ana yeye moja kati ya vitu vinne, atakuwa ana yeye sehemu katika unafiki, ana sehemu katika unafiki. Kwa hiyo hizi sifa sio sifa za sawa. Mpaka kuna baadhi ya watu waweza kujiuliza, huyu kawa salafi siku hizi nini, avaa kilemba akitembea, kumbe ajiziba asionekane kwa wale wanaomdai. Hey, nakuja nakuja, tabia sawa. Hey, round round usijua tena mishe mishe mjini hapa, akukimbia huyu, si tabia sawa hii tabia. Na pia ile hadithi ipo wazi wazi, ayatul munafiqi ish, Mtume kaika wazi wazi kwamba alama za mtu mnafiki ni tatu, na katika hizo mbili ambazo zaingia kwenye hizi kwamba idha wa'ada akhlafa, jingine pia wa idha tumina khana, hadithi inakuja hapo mbele pia. Kadhalika wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qal, kutoka Abdullah ibn Umar Allah amridhia anasema uridtu ala nabii sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud wa ana ibn 14 sana, nilipelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ile siku ya vita vya Uhud na miaka 14. Falam yujizni, hakunijuzisha mimi nikapigana vita. Wenzetu walikuwa na himma hawa. Hebu angalia Abdullah ibn Umar apelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 14 jihadi, lakini miaka 14 mwenzetu pengine anacheza gololi na pompo, PS usiseme, burdoza, luza nini, yaitwaje yale madugudugu, hapo ndo humwambii kitu ni miaka 14, yani mpumbavu kama hakuna. Lakini wenzetu ilikuwa shafikia hatua kama kipindi hiki kasha hisi ana masuhulia ya dini. Na katika jambo ambalo mimi nataja sana kwamba ni alama za kwamba huyu mtu ana lengo na dini ni yeye kusoma dini yake kabisa, kwa sababu kusema tu kwamba Kwa kupigiwa takbir ukajikaza Allahu Akbar, huo ni upumbavu pia. Usome dini yako. Usome dini yako alafu ishirizi hapa tu. Wabakia yani wewe ni mshabiki, chawa wa mashehe. Hii tabia hii sio ya sawa. Sio ya sawa. Au pengine yani pengine nafu katika jambo ambalo mimi naliongea sana, hasa hasa mimi napelekana sawa hususan yani kwa wale ambao Allah akawapa minna na taufiki ya kuhifadhi Qur'ani. Yani wengi wazembe. Anaweza kukuta mtu kahifadhi Qur'an afu mjinga kama yeye hakuna. Kweli kabisa. Kuna watu yani kahifadhi Qur'ani mashaallah. Na pengine kahifadhi akiwa na hali ambayo akili inapokea kusoma vitu vingine, lakini aishilizia pale pale adina do siku hivyo yani. Mengine yote yani hayajui. Hasi haramu kusema kwamba eti ujue makharij al-huruf, lakini sasa mbona yani kuna mengine ya msingi ndio pale wakuta mtu hafidhul Qur'an lakini sufiyun quburiyun, mtu msufi abudia makaburi na kahifadhi Qur'ani yani, au kubwa Qur'ani aisomea khitma, kaenda mbali hapo. Na au pengine kaenda mbali wewe itakuwa wewe ni msomaji wa mashehe. Kwa hiyo itakuwa nchawa mashehe, mashehe wanapoenda na yaenda. Kumetokea sasa pale ai imamu wa shekhe fulani yule. Lakini yani anachokiongea shekhe wake yani haipo, yani akienda kule kabisa yafikiria ile swala tu basi. Nikiswalisha kusha kazi خلاص qudhi al-amr. Au yani subhana hii tabia sio sawa, sio sawa. Au mwingine naye yani akihifadhi tu tayari wanakasha kuwa shekhe. Hii tabia sio sawa. Kuna kusoma dini pia. Kuna kusoma dini na muadhamu ya wengi sana. Mimi naongea kitu ambacho tayari nimebashiriana nacho na kiona. Kule kukiingia hicho kitu kwamba hiki kitu kipo hivi. Wengi mtu akihifadhi Qur'ani tayari kashakuwa na kibri. Kuna wengine tayari dharau mitaani, watu wengine wadharau. Wewe nini wewe? Tayari msahafu na sura ngapi wajua wewe? Zote ziko hapa. Hawatishia tu amani. Alafu ukiangalia hawa wanaoambiwa hivyo, anawaambia hivyo ndio wanaojua hukumu ya dini zao. Kwa utakuta una nafasi ya kuhifadhi Qur'ani, bali wengine walipokuwa wajinga sana. Ana hao ndio wajinga zaidi ya hao wajinga. Yaani huu ni mjinga yani ndio wale ambao yani ajhalu min himari ahlihi au adallu min himari ahlihi. Yani utakuta mtu yani Qur'ani asahau kwamba ni hujjatul lahu au alayhi, asahau hichi kitu, hoja kwake au dhidi yake, asahau kabisa. Ile Qur'ani ile itakuja kukaa shahidi kwa ajili ya kukunufaisha wewe au kukudhuru wewe يوم القيامة. Isishilizie tu kwamba tayari bwana hivyo kama anavyoona watu. Yaani mtu subhanallah, inashangaza yani inashangaza sana hii jamii ipoje yani. Yaani watu hawataki kusoma, au waliosoma akihifadhi tu khalas qudhiya al-amr. Au mwingine kaambiwa kwamba kuna watu ambao watakuja kuombea siku ya kiyama, siku ya kiyama, na katika ambao wataombea siku ya kiyama ni yule ambaye kahifadhi Qur'ani. Kahifadhi Qur'ani. Kwa hiyo kwa sababu kaambiwa hivyo kwamba kuna watu watakuja kuombea ambao ni mahafidha Qur'ani, yani alivyokuwa mpumbavu sana akufuata usio kanisahau basi. Kwa sababu anajua umehifadhi, akamwambia usio kanisahau ujue. Mwanao sana mimi. Kwa hiyo utakuta kusali hasa, lakini akamwambia usio kumsahau, au wajinga wengine nao. Au mwingine ajifutua, babangu na mamangu watakuwa na taji siku ya kiyama. Wanaambia nini yeye? Mamangu pengine atakuwa na kapu la uono. Tayari yeye akwambia kwamba atakuwa na taji kama zilivyokuja zile hadithi tulizoona kwenye Atibiani kule. Hadithi zile. Kwamba watavishwa wazazi wa hafidhul Qur'an taji siku ya kiyama. Basi aona tarajifutua kwanza akiangalia mama yake wale, aona malkia na mfalme wale. Hizo ni nadharia za kijinga. Kwa sababu kuhifadhi Qur'ani tu hakumpeleki mtu popote. Kule kuhifadhi tu hakupeleki moto na peponi. Yaani mujarrad wa kuhifadhi tu. Kwa sababu kuna kazi nyingine kubwa sana, kulinda ulichokihifadhi, pili kufanyia kazi kwa munasaba ulichokihifadhi. Na baadhi ya ulama wametafsiri ile aya ile waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, kwamba kule kuhama Qur'ani miongoni mwa hujranul Qur'an ni mtu kwamba asoma aya wala taqrabu zina kisha azini, wala takulu riba kisha la riba. Huyu pia kaihama Qur'ani, na huyu Qur'ani yauma al-qiyama yakunu hujjatan alayhi, inakuwa ni hoja dhidi yake. Kwa hiyo kuna hivi, usione kwamba kama ilivyo kwamba unaweza ukapanda mazao yale, mazao yale yakaoza yakakutia kazi ya kusafisha shamba.
Ulikuwa tarajia ukavune, mwisho wa siku ukasafisha shamba kwa sababu kumeingia uchafu wa kile ulichokipanda. Ndio hivi sasa. Kwa mtu pia awe makini, hasa hasa ambao Allah akawapa neema hii ya kuhifadhi Qur'an, maana si jambo dogo. Maana nikitaja hivi pia isitokee mtu akaona kumbe tupo sawa tu. Hamupo sawa hapo. Hamupo sawa. Usijekuona upo sawa naye kahifadhi huyo. Ehe. Ila na yeye asije akajipiga kifua akajimwamba fai. Naam. Mtume hakunijuzisha kwamba mimi nikapigane vita. Wa uridtu alayhi yawm al-khandaq, nikapelekwa kwa mtume vile ile siku ya vita vya al-Khandaq. Na al-Khandaq hivi vita vina majina mawili. Jina jingine Ghazwatul Ahzab. Naam. Na hivi vita kwa nini iliitwa, yani yote majina hayo yana sababu zake, kila jina lina sababu. Naam, kwa nini iliitwa Ghazwatul Khandaq? Kwa nini?
Jishimo lilizungukiwa kina, tuseme kama kanda ambalo
Walisema mahandaki. Nani sahaba ambaye alitoa mbinu kusema mahandaki? Salman al-Farisi. Naam, asante. Jambo jingine pia, kwa nini iliitwa Ghazwatul Ahzab?
Walikusanya baadhi ya makabila tofauti tofauti kwenda kupiga.
Katika hao ni Banu Quraidha, mkusanyo ambao tutaona hadithi kuhusu Banu Quraidha. Yaani ndio pale ile Suratul Ahzab, kwa sababu wanasema ulama Suratul Ahzab ilikuwa kubwa kama Suratul Baqara, kuna aya zilifutwa mule. Sasa ilifikia hatua yani jinsi majeshi yaliyokuwa mingi, Waislamu macho yalikodoka hivi, kama alivyosema Allah, wa idh zaghatil absar, na pindi macho yalipokodoka yaliko wale wanakuja kupigana sisi wale kuna hii subhanallah. Kisha wabalaghatil qulubul hanajir, yani ile mioyo ile ikafikia kooni. Hapo hapo watadhununa billahi dhununa, na kuna wengine wakafikia hatua kumdhani Allah vibaya kwamba huenda asitunusuru Allah hapa. Hali ikawa hivyo, Allah akatoa maelezo kwamba hunalika ubutuli almu'minin, hunalika butuli almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida. Huko bwana walitahiniwa waumini na wakatetemesha, kutetemesha kulikuwa kukubwa. Hali ilikuwa ngumu sana hiyo siku, na vita vingine vilivyoonyesha kwamba Waislamu walikuwa kweli. Kisha wa ana ibn 15 sana, hivi vita vya Khandaq hivi nilikuwa mimi na miaka 15. Fa ajazani, Mtume akaniruhusu kwamba haya bwana nenda miaka 15, kwamba hapa waweza ukapigana wewe, lakini miaka ile usio ukaja ukaenda kule kwa kijitoto hiki kapigwa teki karushwa kule, ikawa hasara. Lakini pia ukitazama pia wenzetu walilelewa kidini, yani kwa maana yeye akawa na hali kwamba yeye mwenyewe anapenda dini. Sasa hivi mtoto akuwa tu mimi nitaka niwe misi, mwana wa kike kwamba atakaye misi, Allahu msaan, muongezee na pro iwe promise, nataka fimbo. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati lilbayhaqi falam yujizni wa lam yarani balaghtu, hakunijuzisha mimi na wala hakuniona kwamba nimebaleghe, kama nishakuwa mtu mzima kwamba kwenda kupigana vita, sababu si jambo dogo kupigana vita. Wasahahaha Ibn Khuzaimah, na hiyo riwaya kaiandaa kaitaja Al-Imam Ibn Khuzaimah, lakini maelezo ya Sheikh Hamid Al-Faqih anasema hivi: kana yahudu bani Quraidha ashadda an-nasi adawatan lin-nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa mayahudi wa Banu Quraidha ni watu waliokuwa na uadui mkubwa kwa Mtume sallam. Ahadahum hina qadima al-Madina, aliyekiana nao mkataba wa amani pindi alipofika Madina. Fanaqadu al-ahda yawm al-Khandaq, ile ahadi wakaivunja siku ya vita vya nini, vya al-Khandaq, Ghazwatul Ahzab, wakashirikiana na makafiri wa Kiquraishi wakampiga Mtume sasa, na walikubaliana kama hatupigana, na ilikuwa ile tukio lipo Shawwal mwaka wa 5, Shawwal mwaka wa 5. Wa malaul ahzab, na wakayajaza makundi. Wallahu almustaan, mtihani sana, mtihani. Aliendelea mengi sana kwa makundi yalijazwa. Kadhalika vile vile anasema hadithi nyingine inayofuata, wa an Atiyah al-Quradhi radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Atiya al-Quradhi Allah amridhi, anasema Uridhna ala nabii sallallahu alaihi wasallam, tulipelekwa sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yauma Quraidha, siku ya vita vya Banu Quraidha hiyo, vita vya kupigana na watu kabila hili, kabila hilo miongoni mwa kabila la Mayahudi. Na Mtume alipofika Madina alikutana na makabila ya Mayahudi mangapi? Mangapi? Si takriban, kwa sababu hakuna khilafu. Mangapi? Sema takriban kwa maana yani yawezekana kupungua au kuzidi, ndio maana ya takriban. Matatu ilikuwa lipi na lipi?
Quraidha,
Banu Quraidha la mwanzo, Banu Qainuqa hena au Aus ni ilikuwa ni makabila yaliyokuwa Madina, sawa, lakini haya yalikuwa ni ya Quraishi, Aus na Khazraj kwa Makuraishi hao. Waarabu walikuwa asili yao. Kabila jingine Banu Nadhir, Banu Nadhir, Banu Quraidha na Banu Qainuqa hawa. Sasa waliweka mkataba na hawa, waliweka mkataba na hawa Mayahudi wa Banu Quraidha hawa, hawakupigana vita, lakini subhanallah wakavunja, walivunja ahadi. Hapa fakana man ambata kutil, ikawa yule aliyekuwa kaota nywele za sehemu ya siri anauawa. Wamtazama vile aka pawa kama ni mtu mzima huyu, sababu katika sheria za vita ni kutokuuliwa mtoto wala mwanamke. Watumwa hao hauawi, isipokuwa mtumwa wa mwanzo aliyeuawa ni mtumwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetumilizwa kwenda kupeleka barua Busra huko Busra, akauawa, alikuwa anaitwa Al-Harith. Na aliyemuua ni Shurahbil. Alivyomuua ndio kukatokea vita vinavyoitwa Ghazwatu Mu'ta. Mtume alituma jeshi, simemuua sahaba wangu aliyemtumiliza, akatumilisha jeshi. Na lile jeshi ilikuwa tulisema hivi vita Mtume alipanga vikosi, majeshi alipanga viongozi wangapi waliohudhuria ahkamu janaizi sallallahu alaihi wasallam? Alichagua masahaba watatu, nishataja tayari. Nani na nani?
Sayyid Jafar bin Abi Talib,
So Muttalib.
Zaid bin Harith,
Naam, Zaid ibn Thabit.
Zaid bin Thabit Maula Ibn Ubaidillah.
Zaid ibn Thabit. La, huyu hapana. Abdullah ibn Rawaha. Na wote waliuawa hao. Wote waliuawa. Kwa mwanzo alisema kwamba alimweka Zaid ibn Thabit ambaye lakabu yake ni hibbu Rasulillah, kipenzi wa Mtume, bali yeye huyu ni katika wale kutabu wahi, wale waliokuwa wakiandika wahi. Akasema in qutila Zaidun fa Jaafar, akiuliwa Zaid huyu basi aende nani? Jaafar, yani yeye ndo ashike bendera ya vita. Kisha akasema hapa hapa wa in qutila Jaafar fa Abdullah ibn Rawaha, huyu aje huyu, na wote waliuawa. Kisha hapa hapa sasa Mtume sallam akatoa ili akaelezea ile tukio kwamba kume akhadha rayata Zaidun faqatala hatta qutil, wa akhadha rayata Jaafar faqatala hatta qutil, wa akhadha rayata Abdullah ibn Rawaha faqatala hatta qutil. Kisha kwenye riwaya imekuja wa akhadha rayata sayfun min suyufillah, ambaye nani? Khalid ibn Walid. Katika riwaya imekuja wa akhadha rayata Khalid ibn Walid, sababu hii ni lakabu yake, sayfun min suyufillah. Alikuwa na majeraha, yani subhanallah, ukimtaja Khalid ibn Walid yani ni mtu shujaa sana, hasa kwenye upande wa vita. Wanasema baadhi ya watu wa tarehe kwamba alikufa hali ya kuwa kwenye mwili wake hakuna sehemu, hakuna jeraha, na hakufa kwenye vita. Sasa alikuwa analia, sasa kwa nini nimekufa kitandani? Alikuwa nife kwenye vita. Yani vile vita vya Mu'ta, Mu'ta huko, sababu ilikuwa ni Waroma wale. Waroma waliokuwa maeneo ya Sham huko. Sasa kwenda kupigana nao vile, yani waliuawa masahaba wote wale ambao wamekuwa vita, wamekuwa hawa ni viongozi. Na ukiangalia namna alivyouawa Jaafar, aliuawa kikatili sana. Alishika bendera kwa mkono wa kulia ukakatwa, Akashika kwa mkono wa kushoto ukakatwa, akaishika hivi sasa bendera sianguke, sababu yeye ndio kiongozi na hajakufa bado yuko hai. Wakamkata nini? Wakamkata kichwa. Alipokata kichwa hapo hapo tayari, kwa maana yule ambaye ilikuwa ndio ni katika viongozi, akatoka huyu, akaja Abdullah ibn Rawaha naye akauawa. Kuuawa hapa hapa moja kwa moja kukatokea, wanasema baadhi ya watu wa tarehe, watu wa historia kwamba miongoni mwa mambo yaliyotokea hapa ni kushauriana, shikeni bendera. Akasema hakuna zaidi ya Khalid ibn Walid, ashike. Na baadhi yao wanasema kwamba baada ya kuona wale wamedondoka tu, yeye akashika bendera, hakusubiria idhini yote. Na ndio ile maana fa akhadha rayata sayfun min suyufi llahi min ghairi imra, kwa maana pasi na ile hali ya kwamba kuteuliwa kwamba wewe shika bendera, hakushika na wala hali ikaenda hivyo. Lakini hawa walikuwa ni mashujaa, ndio wale mashujaa wale mashujaa. Ukiangalia pia Saad ibn Nadhir, Saad ibn Nadhir huyu Saad ibn Nadhir, vita vya Badri ilikuwa bado hajasilimu, vita vya Badri ilikuwa hajasilimu bado, lakini anasilimu vile akaja akasikia ile hali ya malipo ambayo yalitokea kwenye vita vya Badri. Yaani Allah aliwasamehe watu, aliteremka kwa wao. Lilipotokea tukio la Hatib ibn Abi Balta'a kutoa siri, Umar akataka ampige amuue, akaona kwamba alisamehewa Hatib ibn Abi Balta'a na Mtume akasema muache, innahu badriyun. Huyu ni katika masahaba walioshuhudia vita vya Badri. Wama yudrika ya Umar la'alla Allah tala'a ala ahli Badr faqala amalu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Wasamehe wazi wazi, yani bil umum. Hapa hapa Saad ibn Nadhir akasema Allah akinionyesha vita nitamuonesha nitakapofanya kwa ajili yake. Aikaa hali na Allah huyu kwamba mimi laiti kama nitashuhudia vita hapa hapa tu, vishapita Badri vikaja Uhud, sasa vikaja Uhud, ndio pale kama ni muongo tutakuona, tutakuona utaumwa na tumbo siku ya vita au vipi? Maana ukashikwa na kuharisha siku ya vita. Lakini ilienda kwenye vita na ni kweli aliuawa kwenye vita vya Uhud. Saad ibn Nadhir aliuawa. Alivyouawa waliuawa wengi katika hao, Mus'ab ibn Umair, Hamza na Saad. Yani waliuawa masahaba 70 katika vita vya Uhud waliuawa. Hapa ilipotokea hivi ili tukio, alipigwa na panga sana mpaka hakujulikana kama ndo Saad huyo, mpaka akaja dada yake akamjua kwa alama za vidole. Kwetu sisi vidole vyetu vipo hivi, ndio akajulikana huyu. Ndio kateremka ile aya minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi, ni katika waumini wa kiume kuna wanaume. Minal mu'minin jamu mudhakkar salim, kwa maana waumini hao wa kiume. Kwenye hao waumini wa kiume rijalun, kuna wanaume, jamu taksiri ya rajul. Kumekuja jamu mbili kwenye aya hii moja, minal mu'minina rijalun, jamu mudhakkar salim na jamu taksiri. Kuna wanaume sadaqu ma ahadullah alayhi, walimsadikisha Allah kwenye yale ambayo walimuahidi Allah. Kweli ikawa ndiyo hivyo, hawakuwa waongo hao. Sio vile kama nilivyohadithia kwamba mimi piganeni, mimi kiongozi nipo. Yaani wewe kama kweli mwanaume wewe waangalia kwenye kamera wakala kwenye TV kisha baadaye asema watu waende, watu waende, wabakia watumiliza tu. Sio sifa mzuri hiyo. Hawakuwa hivyo maswahaba. Waman lam yumbit, na yule ambaye yeye hajaotesha, kwa maana nywele hazijaota kwake yeye, khulli sabiluhu, ile njia yake huachwa, kwa maana wewe nenda bado mdogo, tutakuonea. Kwa sababu Mtume pia alisema alivyowatumiliza masahaba kwenda vita hivyo vya Ghazwa Mu'ta, kwamba msije mkawaua waliokuwa katika majumba ya ibada kwenye asawamia, mahekalu yale, asawamiu, mahekalu, na wala msije mkamuua mtoto wala mwanamke wala mtu mzima aliyekuwa mzee sana, si mkawaua au acheni. Fakuntu mimman lam yumbit fakhulli sabili, nasema Atiya Al-Quradhi, mimi nikawa katika wale ambao hawajaota hizo nywele, nikaachwa. Kwa utoto ukaniokoa, ikawa ni sababu ya kuokoka. Rawahu al-khamsa wa sahahahu Ibn Hibban wal Hakim wa qala ala sharti ash-shaykhayn. Kadhalika vile vile wa an Amr ibn Shu'aib, kutoka kwa Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, Kutoka kwa baba yake, kutoka kwa babu yake radhiyallahu anhum, Allah waridhie, amesema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallam amesema, qala la yajuzu.